Nao viongozi wa kidini katika kaunti ya Lamu wanapinga mswada mpya unaolenga kudhibiti mashirika ya kidini ambapo unatarajiwa kufikishwa bungeni hivi karibuni. Wanasema mswada huo una vipengee vinavyoweza kuidhinisha matumizi mabaya ya fedha za umma. Aidha, wamesisitiza kuwa asilimia kubwa ya viongozi wa kidini na wakazi wa eneo hilo hawana taarifa ya kutosha kuhusu maudhui ya mswada huo. Wakizungumza baada ya kikao cha kuhamasisha umma kuhusu mswada huo, viongozi hao wameelezea kutoridhishwa kwao na zoezi la ukusanyaji maoni, wakisema halikufanyika kama inavyotakiwa kikatiba.
Tumegundua zaidi ya asilimia 60 ya hii bill haina goodwill kwa mashirika ya kidini, na kwa hivyo tukasema kwa sababu hatutaki kusema ya kwamba tuondoe hii na tu retain hii, sisi tunaikataa yote na hatutaki hata ifanyiwe marekebisho.
Ingekuwa wametushirikisha na kuweza kufahamishwa, sisi ndio tukatoa maelekezo, lakini haiwezekani leo mtu ambaye ajua kupanga sitting room apewe kazi ya jiko na wa jiko apewe sitting room. Haya mambo mawili ambayo hayawezi kufanana. Yule mtu wa jiko apewe jikoni na mtu mwenye kupanga mambo mengine apewe mambo mengine, lakini haiwezekani watu ambao hawaelewi masala ya dini wapewe watu katika commission ya dini waongoze mambo ya dini.
Hii bili ikipitishwa, serikali pia mwataka mjue kwenu nyinyi itakuja hasara kubwa, wakati itakuwa sisi ni wenye kufunga madrasa zetu, na nyinyi itawabidi muongeze vitengo vya usalama kwa kila kipembe. Kila shirika la usalama muongeze wafanyikazi, kwa sababu wahuni watakuweko kila sehemu.
The new bill iko kwa public participation at the moment. Tuliweza kuwekewa public participation huku pwani pale Kilifi County, na ikaweza kuahirishwa ile siku kabla yake, na wakaweka online ama tuweke zile participation zetu kwa tovuti. Na ukiniona hapa Lamu naweza kuambia asilimia 50 ya viongozi wetu wa dini hawajui ama hawaelewi ni vipi wataweka maoni yao na ni vipi wataweka changizo zao katika namna ile.
Nao wakulima wa kahawa wametakiwa